Huyu jamaa bwana, inabidi nimfanyie tu interview kwa sababu katrendi sana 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 sana. Watu walipenda sana video yake TikTok, watu wakamsifia sana. Mwanangu, kwani wewe kwanza ulifuga rasta na kwani ukaja kunyoa rasta?
Kwanza kwa nini nilifuga rasta? Si ndivyo?
Eh.
Kwanza kwa nini nilifuga rasta? Kuna mwanangu mmoja hivi bwana aliniambia, bwana, ukifuga rasta unapata mademu wa kizungu.
Woo! God damn. Umesikia hiyo bana? Kwenye madini ya kitaa. Wae mwana kitaa leo kanisanua kwamba alidanganywa na mwanae kwamba akifuga rasta anaokota mademu wa kizungu. Vipi, ushatembea na wazungu wangapi?
Wazungu ndugu yangu, wazungu hapana. Wazungu hapana. Kwa kweli ni sana jamani, aliniingiza mkenge tu.
Kwa hiyo hujapata hata moja?
Hata mmoja, hata mzungu koko sijapata ndugu yangu. Hata mzungu koko sijapata ndugu yangu, nimetembea sana bichi huko na virasta vyangu, achia kifua sana.
Ah, kwa hiyo wewe ulikuwa unadanga.
Ah, sio kudanga bwana. Punguza ukali wa maneno.
Ulikuwa unadanga, sio kale wa maneno. Yaani wewe ulikuwa unajiuza, ndo tafsiri yake. Wewe ulikuwa unaenda kujiuza bichi. Wewe ni kama vile wale mabichi boy. Kwa hiyo uliamua kuwa bichi boy kwa muda.
Bwana, ndio hivyo in short, kwa sababu si unajua maisha yetu tena ya Kiafrika ndugu yangu. Akaniambia bwana, mdogo wangu, maisha yenyewe magumu, siwezi fuga virasta vyako.
Six pack unayo kwanza wakati unatembea kifua wazi?
Ah, ipo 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 yeah, ipo ipo.
Ipo ipo. Hebu tuone.
Ah, bala bala. Unaona bala?
Eh.
Hivyo nimefuga zile rasta ndugu yangu mwaka wa kwanza, wa pili unaenda ni mwaka mmoja na nusu. Da, ndugu yangu naona hizi rasta zenyewe zinanichosha. Wazungu sipati.
Alafu mzungu upati. Mm.
Alafu huko mtaani kwenye wazee wana mind. Si unajua tena wazee wale watu ya mji bwana, wewe unakuwa mvuta bangi, sijui nini, unaharibika.
Ndio. Mm. Eh.
Alafu pia hivyo na nani hata nani mchumba wangu, kipenzi changu akaniambia bwana, hata upendezei.
Mm.
Bwana zito zitoe.
Ah. Kipenzi chake, kipenzi chake, kipenzi chako, bebe yako hiyo.
Bibi yangu akaniambia bwana wewe hata upendezei.